Jina langu naitwa Leonard Metusela Matibijo. Kero yangu ni moja. Chama chetu cha Mapinduzi tunakipenda sana, lakini kuna utaratibu ambao unafanywa kitaifa wakati tunawachagua viongozi mbalimbali kama wabunge, yani wawakilishi wetu na kadhalika. Tunajitahidi sisi wenyewe kabla mchakato huo haujaja tuchague mtu tunayempenda, lakini tutakapokuwa tumemaliza mchakato huo, majina yanaenda na sisi tunajiridhisha kwamba tuliyemchagua ndiye wetu. Bahati mbaya kule juu tunaletewa jina ambaye hatukumchagua. Sasa maswali yangu yanakuwa ni kwamba kufanya hivyo hamuoni kwamba mnatugombanisha nyinyi chama huko juu na wananchi walioko huku? Maana mnaturudishia jina ambalo hatukulitaka nyinyi, sisi tuliyemtaka hamkumchagua. Tunaomba kama chama, tunaomba chonde chonde, katibu wa uenezi, uende umfikishie mama, umwambie waziwazi kabisa kwamba kitendo cha kutuchakatia mtu mwingine tofauti na sisi tuliyemchagua ni kutukosesha haki yetu.
Aya, simama hapo hapo mzee. CCM oye! Wanabuchosa oye! Nitafafanua mambo mawili hapa na mnisikilize vizuri sana. Huku chini kwenye chama, kama alivyosema mzee, Chama cha Mapinduzi kina mfumo wa vikao. Kina mfumo wa nini? Vikao vinaanzia chini kwenye wabunge ni wilaya. Wakishachagua wilayani wanaenda huko mkoani, watajadili majina, yataenda secretariat ya CCM taifa, yataenda kamati kuu ya CCM na yanaenda halmashauri kuu ya taifa ya nini? Ya CCM. Hivyo vikao vyote vinachakata majina. Naomba tusubiri adhana kidogo. Haya, sasa kinachotokea ni hiki. Baadhi ya wajumbe ambao wanachagua hayo majina ambayo mzee amesema, chama kikibaini kulikuwa na masuala ya rushwa, hakiwezi kikamrejesha huyo mtu. Na lazima mzee tukubaliane, rushwa ipo katika maeneo yenu. Anakuja mtu anawahonga, anawanunua. Akisha wanunua mnampa uongozi, badala ya kujali wananchi anajali maslahi yake. Na mtu anayetoa rushwa kwa kununua wajumbe akipata ubunge, hiyo rushwa yake anairudishaje? Atatimiza wajibu? Semeni hapa wanabuchosa, wajibu utafanyika? Na mtu anayenunua uongozi kwa fedha anafaa kuwa kiongozi? Chama kina TAKUKURU kinaangalia, na mzee ninachokiongea unakifahamu. Mnaitwa kwenye vikao vikao, kwenye vijumba jumba, mnapewa hela kule. Matokeo yake watu wazuri wenye uwezo hamuwachagui, mnachagua waliowapa fedha. Na fedha haiwezi kuleta kiongozi bora hata siku moja. Na Chama cha Mapinduzi lazima kisimamie watu waadilifu. Kwa hiyo viongozi wanapokata jina la mtu hawajamuonea mtu, kuna matendo yanakuwa hayajakaa sawa sawa. Kwa hilo litaendelea kufanyika. Na wabunge wanaoletwa huwa wanatimiza wajibu wao. Ni sawasawa na hapa Buchosa, kama tutaruhusu wenye fedha wakapata uongozi, ninawaambia hapa maendeleo hayataonekana hapa. Na hatuwezi tukaabudu na kuzipigia fedha magoti, tunapigia uadilifu magoti, ndio utaleta huduma bora hapa. Kwa hiyo hoja ulioitoa ni hoja sawa, lakini heshimu vikao, heshimu maamuzi ya chama, na ndani ya CCM hakuna mkubwa kuliko chama hiki. Chama ni kikubwa kuliko yoyote. Kwa hiyo kama kuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anaamini ana nguvu ya fedha, ana nguvu ya umaarufu, ndani ya CCM hakuna maarufu, Hakuna fedha, ila kuna heshima ya Chama cha Mapinduzi. Na tunataka watu wanaoenda kupata uongozi, hata mtu asiye na fedha aweze kupata uongozi ndani ya chama hiki. Tukiendekeza hela, tukiendekeza rushwa, tukiendekeza kujuana, hata mimi leo nisingekuwa mwenezi wa chama hiki. Kwa hiyo ni kuombe comrade, cha kwanza kemeni rushwa kwenye maeneo yenu. Wagombea wanaoleta fedha wakataeni. Msikubali kuuza utu wenu kwa vipande vya fedha. Lindeni heshima na hadhi ya chama chenu. Tukipata watu waadilifu, wazalendo, wachapakazi, wenye hofu ya Mungu, watu wa kawaida wataenda kutumikia jamii hii ya kawaida. Na mbaya zaidi, maeneo mengine niwaambie hapa, mtu anakuja kugombea wakati anataka ubunge, miaka 5 yote hamumuoni hapa Buchosa, ila wakati wa ubunge ndo anakuja kuanza kuleta senti hapa. Uongo kweli? Na akishaleta senti akikosa anarudi hapa, mtamuona 2030. Sasa huyo anatosha kuwa kiongozi? Wanasema unayekata naye kuni ndio unayeota naye nini? Chagueni watu wanaojua shida zenu. Chagueni wenzenu wanaotokana na ninyi. Asitoke mtu Dar es Salaam mwaka 2030 mwezi wa 6 unamuona yuko hapa, anaanza kupitia kwa wenye viti wa kata. Hodi, hodi. Ah, comrade, mimi babu yangu alikuwa anaaga pale nyuma, ile gorofa kwa chini, hajulikani. Mpeni ubunge atapotea, hamtamuona hapa. Kwa hiyo mzee, hoja yako ni ya msingi, lakini simamieni maadili ya chama, na viongozi wa chama wanaporejesha majina wanakuwa wamepekua wagombea wote na wameona dosari, ndio maana hawawarejeshi. Kwa hiyo kama ulikuwa na mgombea, pole. Shigongo ni mbunge hapa. CCM oye! Ukweli unabaki kuwa nini? Ukweli, na ukweli hauna rangi mbili, na chama kinatuambia semeni kweli daima, fitina kwenu nini? Mwiko. Hatutaangalia uwe ndani ya chama nje ya chama, kama huna maadili chama kitashughulika na wewe. Na nilivyokuwa pale Itilima mkoa wa Simiyu, kuna kiongozi alituhumiwa kwenda kuchimba moram kwenye eneo la mtu alafu anamtishia kisa yeye ni kiongozi wa chama. Niliagiza pale akamatwe na apelekwe kwenye vyombo husika. Tabia za mtu ni zake, sio tabia za CCM. Kama kuna kiongozi yuko CCM ana mambo ya hovyo, uhovyo ni wa kwake yeye, sio wa nini? Wa chama. Na sisi tutasimamia hapo. Au mnasemaje wananzengo? Au tunakosea? Lazima tuanze kushughulikiana wapi? Ndani. Na kwa chama kikubwa kama hiki, mambo hayo kutokea ni kawaida kwa sababu watu wapo wengi, sio? Nami ni tumeelewana. Una hoja nyingine nifikishe? Zimeisha. Mungu akubariki. Tuendelee hapo. Huo mjadala umefungwa.
Maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini. Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.